Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.
Katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad ametuhusia namna ya kuishi nao wake zetu, yani kuwe na haki ya wewe mwanamume kuhakikisha unafanya huduma kwa mkeo na kuishi naye kwa wema. Kuna watu shekhe, yeye nyumbani anapeleka matembele, alafu yeye anakaa hotelini anakula vizuri kabisa. Mtume amekataza haya mambo, lakini kadhalika na umvishe huyu mwanamke pale ambapo wewe unapovaa. Sio wewe unakwenda dukani unanunua kanzu nzuri, alafu yeye hata kumnunulia kijora umeshindwa, haitakiwi. Pakitokea mapambano usimpige usoni. Kuna watu anampiga ngumi mke wake katika uso, hii hamna hii. Wala usimwambie katika jitu lenye umbo baya, wewe mke wangu hata upendezi, uko hovyo hovyo tu ueleweke. Usiseme hivyo, huyu kawaje mbaya, wewe ndo tatizo. Kuna watu wengine akishakhtilafiana na mkewe siku hiyo harudi nyumbani, makosa hayo. Yani hata kama hamzungumzi, lakini mwemlemle ndani, basi toka chumba hichi nenda chumba kingine afadhali, sio unahama kabisa, hauonekani miezi miwili miezi mitatu. Ukiuliza sababu ni nini, unasema kanikera sana mimi huyu. Hakuna hiyo. Lakini kadhalika miongoni mwa haki zake ni kumpamba, mnunulie mapambo mazuri. Usimwambie mke wako kwamba we ni mtu mbaya sana, umuoni fulani anapendeza bana, umuoni fulani umbo lake zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa wasia mzito sana ambayo natakiwa sisi tuushike wasia huo alioeleza Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.